Happy New Year 2025, ladies and gentlemen, in advance. By the way, leo ni tarehe 26, kwa kawaida huwa ni Boxing Day. Mmefungua gift ngapi? Mmefungua boxes ngapi za zawadi? Mimi bado niko studioni, sijaweza kuona zawadi ya kufungua. Maybe nitajizawadi kuelekea mwaka ujao. Unajua kitambo, kipindi ambapo tulikuwa watoto, tulikuwa tunafikiri kwamba Boxing Day ni siku sasa 25th tulikula mandazi, chapati, kuku, nyama, tukashiba. 26th ni kupimana ngumi. Unajua ule utoto wa kitambo, ulikuwa unasikia boxing, unasikia tu unafikiri kwamba ni kupimana ngumi. Lakini unajua kadiri tulivyozidi kukua wakubwa, tuligundua kwamba tarehe 26 ambayo inaitwa Boxing Day, maybe tarehe 25 uliweza kupewa zawadi. Kwa hivyo tarehe 26 Boxing Day ni ya kuweza kufungua baadhi ya zile boxes ambazo ni zawadi ulizoweza kupewa. Sijui kama wewe ulipewa. Mimi kusema ukweli sijapokea yoyote. So, kila ambacho nawatakia ni mwaka mwema. Ninaomba tuweze kuvuka mwaka mpya sisi sote. Usikunywe pombe kama unakunywa, mpenzi mtazamaji. Mimi sijasema unakunywa, lakini kama una plani kwenda kukunywa usionje. Pombe si nzuri kwa mwili wa binadamu. Kama unaendesha gari, endesha polepole. Nipe tu dakika 2. Kama unaendesha gari, endesha gari polepole. Sasa hivi ninafikiri kwamba watu wameanza kurejea Nairobi. Watu wameanza kurudi jijini Nairobi. Waende kazi kuanzia siku ya Ijumaa. Tafadhali endesha gari lako polepole. Kama dereva ama kama gari ambalo umeweza kupanda ni la abiria, ambia dereva aweze kuendesha gari polepole kwa sababu wewe ndio unamlipa jamani. Karibu tuweze kuingia, niwapashe yale ambayo yanatendeka. Mimi sijaenda Krismasi, sijaenda sikukuu, mimi niko kwa studio. So baada ya Martha Koome kutishiwa na baadhi ya mawakili kwamba wataanzisha mchakato wa kumng'oa mamlakani kwa kile ambacho walikuwa wanahisi kwamba Martha Koome ameweza kusimamia tume ya mahakama vibaya sana, majaji wananunuliwa, Wakenya wanateswa, hasungumzi. Martha Koome tarehe 26 Disemba mwaka 2024 ameweza kujiunga na maaskofu wa kikanisa la Kikatoliki pamoja na viongozi mbalimbali kupinga hatua ya serikali kuwateka nyara vijana wa Gen Z ambao wanapigana na hii serikali kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora kutoka kwa serikali, wananchi wanapunguziwa ushuru, corruption inaisha, vijana ambao wanahakikisha kwamba tunapata accountability. Kama mradi fulani umeweza kutengewa bilioni 5, zile bilioni 5 zimeweza kutumika kivipi? Hao ni vijana wa Gen Z. Opposition wameweza kushindwa kufanya kazi. Sasa Gen Z wakizungumza katika hiyo harakati, serikali imeamua ku abduct. Sasa Martha Koome ameweza kuingilia kati hilo swala na kuweza kulizungumza mahala ambapo amepingana na hatua ya serikali kuwaficha vijana ambao wanazungumza. Katika ujumbe ambao Martha Koome aliweza kutoa tarehe 26 Disemba, Koome aliweza kusema kwamba taifa letu la Kenya ni taifa ambalo linalindwa kikatiba. Ni taifa ambalo limeweza kujengwa kwa misingi ya kikatiba. Aliweza kusema kwamba according to Martha Koome, there is, okay, in a statement on Thursday, December 26th, CJ Martha Koome noted that Kenya is a constitutional democracy where the rule of law stands as a foundational value and guiding principle of governance. Yani, taifa letu la Kenya sheria ndio msingi wa uongozi. Kipindi ambapo sheria ndio msingi wa uongozi, kila Mkenya yuko na uhuru wa kuzungumza. Exactly. Martha Koome alisema kwamba kulingana na katiba hamuna kipengele ambacho kinasema kwamba mwananchi aweze kutoroshwa, afichwe, adhalilishwe. Wengine ninasikia kwamba wanafanyiwa madhambi, kuingiliwa kutoka nyuma. Ladies and gentlemen, according to Koome, there is no constitutional provision for such forced disappearances and such incidents contravene the right and freedom of Kenyans. Huyu ni Martha Koome ameweza kuzungumza hivyo. Kama katiba yenyewe inasema kwamba wananchi wasitekwe nyara, kama katiba yenyewe inaruhusu wananchi waweze kuzungumza, freedom of speech, freedom of expression, why is Mr. Ruto going against the constitution? Uongozi umeweza kumshinda William Ruto, nao anataka kutulazimisha ili tuweze kumpenda. The judiciary, Martha Koome aliweza kusema hivi katika barua ambayo ameweza kuitoa. The judiciary has taken note of recent reports of resurfaced abductions. Kenya is a constitutional democracy where the rule of law stands as a foundational value and guiding principle of governance. Abductions have no place in law and indeed are a direct threat to the rights of citizens. In light of these reports, we strongly urge security agencies and all connected entities to adhere to the law. Nasikia Martha Koome anawafunza na kueleza kwamba hamuna kipengele cha katiba ambacho kinasema kwamba wananchi waweze kutekwa nyara. Na Koome akasema kwamba anawaomba maafisa wa polisi, maafisa wa DCI waweze kufanya nini? Waweze kufuata sheria ya Kenya. Sheria ambayo inasema kwamba mwananchi hapaswi kukuwa abducted, afichwe kwa zaidi ya masaa mengi. Of course, there is a difference ya abduction and arrest. Of course, hata kama ni arrest, mwananchi hapaswi kuweza kukamatwa na afichwe kwa zaidi ya masaa mangapi? 24. Ama azuiliwe kwenye kituo cha polisi kwa zaidi ya masaa 24. It seems that William Ruto ameamua kujitungia katiba yake ya Sugoi. It seems that William Ruto ameweza kujitungia katiba yake ya State House, mahala ambapo anatoa katiba yake na kuisoma, anafungua chapter 1, hiyo katiba yake inamwambia abduct Gen Zs. William Ruto ameweza kuua opposition. Anataka kunyamazisha Gen Zs ambao wameweza kubaki kama taa ya Kenya, kuweza kupigania Wakenya waweze kupata haki. Martha Koome maneno yake ya kuonya maafisa wa polisi na DCI wafuate sheria yanakuja saa chache baada ya Inspekta Jenerali wa polisi mwenye anaitwa Douglas Kanja kukana madai kwamba polisi ndio wanahusika kuwakamata wananchi. Because Kanja aliweza kusema kwamba for the avoidance of doubt, the National Police Service is not involved in any abduction and there is no police station in the country that is holding the reported abductees. Nasikia wapenzi watazamaji, Koome anasema kwamba hakuna mahala ambapo Gen Z wameweza kufichwa. Wao kama polisi ambao wameweza kupewa jukumu la kuweza kutulinda wamezembea kazini. DCI ndiyo tume ya uchunguzi, mbona haijaweza kuchunguza tuweze kujua ni akina nani hawa basi ambao wana abduct vijana wa Gen Z? Tuweze kujua ni akina nani hawa ambao wanawaficha wananchi. This is now the way forward. Polisi wamekataa, sio wao wanawatia wananchi mbaroni. Polisi wamekataa, sio wao wanateka nyara wananchi. So Kama uko na uwezo wa kununua bastola, wewe nunua, tembea na bastola. Ukiona mtu mwenye ameweza kujifunga uso, ikiwa ni uwezo, gonga yeye. Kwa sababu there is no way tuendelee kuvumilia watu wanakuja wanajifunga uso, wana abduct vijana wa Gen Z, wana abduct wananchi, alafu polisi wanasema kwamba sio wao, kumaanisha wale ambao wanatekeleza unyama huu ni majambazi, na majambazi wanafaa kuuawa. What is your take, ladies and gentlemen? Martha Koome na yeye ndiye alianzisha haya maneno kwa kuweza kumuingiza William Ruto mamlakani kwa kudanganya wananchi kwamba William Ruto aliweza kushinda uchaguzi. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.